Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya conference Lioness No More Limit ya 13, kongamano la 13 ni la nguvu na kazi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema kazi ya upumbavu inachosha kila mmoja, kwa kuwa hawajui njia ya kuendea mji. Kwa hiyo itaendelea kuchosha kama yule anayeifanya ni mpumbavu. Lakini kwa nini tuko kwenye conference ya 13? Ya kwanza na ya pili kila siku haijachosha na tunaendelea kuwa na nguvu na mwendo, ni kwa sababu tulikuwa ni wajenzi wenye hekima. Bwana asifiwe. Na ndio maana pia umefurahi. Lakini kitabu cha Mithali 31 Biblia inasema yule mwanamke huangalia kazi yake kama ina faida. Mimi nikiangalia ninyi naona faida kubwa sana. Faida kubwa sana. Kumhudumia mwanamke si mzigo. Kumhudumia mwanamke si mateso. Kumhudumia mwanamke ni heshima. Kuna wanawake ambao wangekuwa hawapo tena duniani, au ungekuwa sasa hivi kwenye umekalia kiti cha foleni ya kliniki ya kansa ama yoyote ile, ungekuwa kule, lakini leo upo kwenye jumba la washindi Victory Faith. Mungu amekutoa kule na sasa upo. Si neema neema tu, lakini ni kile ulichokijua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Tito, neema ya Mungu inayookoa watu na mauti, inayookoa watu na limits imefunuliwa, nayo inatufundisha sisi kukataa. Na ndio maana tumekataa mateso, tumekataa magonjwa. Tulikuwa hapa tukianza na watu dhaifu, duni, lakini leo mwanamke si duni tena. Mwanamke ni tofauti kabisa. Hata kule nje watu wanasema hao mama wa Lioness sijui ni nini wanapewaga, wanabadilika, wanakuwa wana nguvu kujieleza, wanakuwa na nguvu ya kufikia vitu, na hii ni heshima kubwa sana. Bwana asifiwe. So nataka kuambia kukuhudumia wewe haijawahi kuwa mzigo kwetu katika jina la Yesu. Wewe hujawahi kuwa mzigo in Jesus name. Leo kina mama, majina yenu badala yawe kwenye vibao vya misalaba makaburini, majina yenu yapo kwenye mahati za mashamba, majina yenu yapo kwenye makampuni, majina yenu yapo kwenye kadi za magari, majina yenu yapo kwenye vitu makubwa. Hii ni heshima ya kutisha katika jina la Yesu. Ni heshima kubwa sana, na Mungu awapeleke na mpae na muende juu kabisa katika jina la Yesu. Sisi ni wale lioness, simba mke waliokataa kufa, waliokataa kuwa ombaomba, waliokataa kuwa pale chini, na hii imetupa sisi nafasi. Na nafurahi kukuona wewe ni mama ambaye huombi hata pesa ya kwenda saluni kwa sababu unayo. Haleluya. Haleluya. Lioness kila siku mpaka imefikia ya 13. Si hujawahi kuwa mzigo kwa mume wako, hujawahi kuwa mzigo kwa familia, kwa sababu kuna wamama kule nje ni kituko, wao wamekaa nyumbani wakisubiri kila kitu kusema naomba. Na ndio maana sasa hivi wanavaa wigi kutoka hapo Kisongo, wigi kutoka huku chini, hawapati wigi nzuri za gharama kwa sababu wanaomba. Mzee anachoka kama mwezi wa 12, ajui watoto shuleni, mama naye anaomba. Lakini unashangaa tu sasa hivi wewe ni mlioness, kila kitu umeweka, mpaka saa nyingine mama anaogopa, nafikiri hivi ni nani anamtunza huyu, mpaka anaanza kufuatilia Vodacom kama labda una mawasiliano na mpango wa kando, kwa sababu wanakushangaa huombi, unapiga vitu unang'aa kila siku kila siku. Akiangalia kadi ya ndoa anaona tangu mmefunga harusi imeshagonga miaka 32, na anaangalia kilomita kama zimeshasoma, lakini ndio kwanza kabisa mtoto unang'aa, unapendeza. Yani kila siku naendelea kuwa msichana. Kama ni mume anaendelea kukuomba uchumba kila mara, kwa sababu anaona bado ni kamsichana kadogo sana. Wewe unahitaji kuombewa sana, unahitaji tu kupewa ufahamu, kuambiwa nini cha kufanya, utoke pale nje ukiwa mjasiri, utoke pale nje ukisema sitalia tena. Wanawake dunia mzima wanalia, kila mtu kuna namna analia, kuanzia Ulaya mpaka Tanzania, lakini kilio kimetofautia. Kuna mwingine.